Mada yangu mimi nitaianza na kisa. Kisa kinachomhusu binti mmoja kama nyinyi, ambaye huyu binti mama yake alikuwa kila mara anamuelekeza na kumsisitiza juu ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika kila aspect. Upo katika hali nzuri, umkumbuke Mwenyezi Mungu. Upo katika hali mbaya, umkumbuke Mwenyezi Mungu. Upo kwenye raha, umkumbuke Mwenyezi Mungu. Upo kwenye shida, umkumbuke Mwenyezi Mungu. Sasa katika harakati za kumfundisha hayo, akamwambia, unapofika mahala upo kwenye jambo gumu na la mtihani, na unaona kwa mtihani huu na ugumu huu sina msaada, basi kimbilio lako namba moja liwe kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akamfundisha Ayatul Kursi. Kwa yule binti akawa mara kwa mara ana revise ile Ayatul Kursi mpaka ikakaa katika kichwa chake. Sasa siku moja ametoka shuleni, amesimama nje ya jengo la shule, anasubiri gari ije imchukue. Mara gari ikasimama. Ile gari iliyosimama inafanana kila kitu na gari ambayo inakuja kufanya nini? Kumchukua. Kwa hiyo yeye kwa haraka haraka akakimbilia tu katika ile gari. Anakimbilia, akafunguliwa mlango, kafanya nini? Kaingia. Lakini baada ya kuwa kashaingia na gari imeshaanza kuondoka, ndo anagundua sio gari ya nyumbani kwao, ni watu wengine wamefanya nini? Wamemkidnap, si ndio eh? Sasa yule binti akawa anapiga makelele, piga makelele, piga makelele, wakaona huyu hizi kelele zake hizi zitatudisturb na anafanya vurugu mule. Kwa hiyo wakasimamisha gari, wakamtoa ndani, wakamwingiza kwenye buti. Alafu ile buti wakafanya nini? Wakaifungua. Kwa hiyo hata akipiga kelele, kelele zake asifanyeje? Hazisikiki. Wakaenda naye mpaka huko walikokuwa wamekusudia kumfikisha. Sasa katika that situation, baada ya kutiwa kwenye buti, yule binti akakumbuka kwamba mama alinambia kila ninapokutana na tatizo, kimbilio langu namba moja liwe kwa nani? Kwa Allah. Na nifanye nini? Nisome Ayatul Kursi. Kwa yule binti akaanza kuikariri Ayatul Kursi. Anaisoma, akifika mwisho anaanza moja, akifika mwisho anaanza tena, akifika mwisho anaanza tena, hadi wakamfikisha huko walikomfikisha. Sasa wamemfikisha, wanataka wamtoe, wamfanyie hicho walichokuwa wamekusudia kumfanyia. Fungua buti, buti haifunguki. Hangaika kwa mbinu zote walizokuwa wanahisi wao zinaweza kuwasaidia kufungua, buti halikufunguka. Wakaona sasa mtoto wa watu anafanya nini? Anakufa. Hii kesi sasa. Kwa wakaamua kwenda kujishtaki wenyewe polisi. Kwa hiyo wakatoka na gari yao wakaenda mpaka polisi, ikabidi tu waseme ili yule binti afanye nini? Anusurike. Washajishtaki sasa, polisi wanatoka na wao sasa waanze kutumia mbinu zao za kinini, za kiintelijensia kumtoa mtoto wa watu ndani ya buti. Walivyolifungua tu likafanya nini? Likafunguka. Wakamkuta binti amechoka, kashatokwa na jasho sana, lakini huku wanamsikia, yani kashachoka sana, lakini kuna maneno anafanya nini? Anaendelea kuyatamka. Kwa wale askari wakamwambia, unasema nini? Akasema, mi naomba zangu dua. Dua gani unaomba? Nasoma Ayati Kursi.
Ayatul Kursi ndo nini? Askari wenyewe walikuwa wengine sio Waislamu. Wakamwambia hii ni aya ipo ndani ya Qur'ani, ambayo katika aya hii mwanzo wake mpaka mwisho wake inataja ukubwa na utukufu wa Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo wale wakagundua kwamba huyu mtoto ameshindwa kudhuriwa kwa sababu amekimbilia kwa Mungu aliye juu, mwenye nguvu na mwenye uwezo kuliko chochote. Sasa kisa hiki kinatufundisha umuhimu wa kumkumbuka na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika hali yoyote utakayokuwa wewe umekumbana nayo. Tunarudi sasa. Ni kupi huko kumtaja Mungu? Ni kupi huko kumkumbuka Mungu? Ni kupi huko kumtegemea Mwenyezi Mungu? Uislamu unatuelekeza ama unatuhimiza kwamba mafungamano yetu yanatakiwa yawepo moja kwa moja baina yetu sisi na Allah Subhana wa Ta'ala. Kwamba sisi kama wanadamu tunapaswa kuwa na mafungamano makubwa na ya moja kwa moja na yule aliyefanya nini? Aliyetuumba. Mafungamano haya yanatufanya sisi tuwe karibu naye. Mafungamano haya yanatufanya sisi tupendwe na yeye. Mafungamano haya yanatufanya sisi tuone kwamba hakuna kitu kingine isipokuwa yeye. Sasa katika haya mafungamano yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafungamano haya tunayapata kupitia kuwa karibu na yeye. Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anatuhimiza sana katika aya mbalimbali kumtaja kwa wingi, kumkumbuka kwa wingi na kumtegemea yeye katika aspekti zote za maisha yetu. Sasa Mwenyezi Mungu tunamtajaje na tunamkumbukaje? Kitu kikubwa kinachotufungamanisha na yeye kumtaja na kumkumbuka ni kupitia adhkar,